Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kupitia ofisi ya mashirika ya kipapa nchini PMS wiki hii imefanya mkutano wake mkuu wa mwaka kujadili mambo mbalimbali ikiwemo kufanya tathmini ya utekelezaji wa mipango yake kwa mwaka 2022 2023. Mkutano huu umefanyika katika ukumbi wa Amesea uliopo ndani ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na kuhudhuriwa na Askofu Mkuu Damian Dennis Dallu ambaye ni mwenyekiti wa idara hiyo katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Mbali na Askofu Mkuu Dallu ambaye pia ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Songea, pia Askofu Christopher Ndizeye wa Jimbo Katoliki la Kahama alihudhuria mkutano huo sambamba na wakurugenzi wa PMS kutoka majimbo Katoliki nchini. Padri Jovitus Mwijage ambaye ni mkurugenzi wa mashirika ya kipapa nchini alieleza kwa kina lengo la kikao kazi hicho katika idara hiyo inayojishughulisha pia na mashirika manne mengine ya kipapa.
Siku ya leo tumekuwa na mkutano wetu wa mwaka. Kila mwaka huwa tunafanya mkutano huu tukiwa na lengo la kutafakari maendeleo ya mashirika ya kipapa katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, hususan katika majimbo yetu. Tunajua mihimili ya mashirika ya kipapa kwanza ni vyombo vya Baba Mtakatifu, lakini mihimili ni miwili. Muhimili mkubwa wa kwanza ni uinjilishaji, na ndiyo maana tuko chini ya dikasteri ya uinjilishaji. Na muhimili wa pili ni kukusanya ukarimu kwa ajili ya kumsaidia Baba Mtakatifu katika uinjilishaji. Kwa hiyo tunapokutana kila mwaka chini ya mwenyekiti wetu ambaye ni Baba Askofu Damian Dennis Dallu, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Songea na mwenyekiti au rais wa mashirika ya kipapa, tunaangalia mwenendo mzima wa mashirika ya kipapa kwa mwaka mzima, tukiangalia mihimili hiyo miwili. Kwanza tukiangalia uinjilishaji unakwendaje, na pili tukiangalia ukarimu. Kila mwaka ukarimu huwa unatumwa kwa Baba Mtakatifu, na tunatathmini ukarimu wa mwaka huu umekwenda namna gani. Tunayo furaha kwanza kabisa kuwashukuru waamini wote wa Kanisa Katoliki na watu wenye mapenzi mema. Ukarimu wa nchi ya Tanzania uliotolewa mwaka 2021 ulikuwa ni shilingi za Kitanzania milioni 610, lakini mwaka huu tumepanda, tumefikia milioni 651.
Askofu Mkuu Damian Dallu pamoja na mambo mengine alizungumzia swala zima la ukusanyaji wa michango na ukarimu majimboni kwa ajili ya shughuli mbalimbali za shirika hilo kama ulivyo utaratibu, huku akigusia baadhi ya mistari ya Injili takatifu akitolea mifano ya Mtume Petro na Yuda Iskarioti.
Sisi tumekuja hapa kutoka majimboni. Jumuiya yetu ya kwanza ni ile ya sura ya 4, kutoa kabisa kwa ajili ya wote, na ndio mpango wa kanisa. Hata tunaposema sasa tutoe ukarimu mashirika ya kipapa, nia yetu ni kuendelea huko, lakini hii sura ya 5 inatueleza tulivyo kule kabisa. Tunakusanya michango, ukarimu wetu Je, hatui kama familia ya Ananiasi? Hata tulivyoleta hapa hivi. Je, kwenye mfuko wa Ananias tulivyobakiza huko, iliyoenda huko ni mingapi? Vingapi ambavyo badala ya kuja kwenye akaunti hizi imedondokea mahala pengine, lakini ni vya kanisa, tumetoa kwenye kanisa, katika jumuiya, katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika vyama vyetu vya kitume, katika parokia zetu, katika majimbo yetu. Ndugu zangu wajumbe, mimi nakumbuka kwa mara ya kwanza baada ya kuchaguliwa na Baraza la Maaskofu hapa niingie katika tume hii, tulifanya collections hizi, ukarimu huu majimboni. Hakika tulipeleka milioni 16. Milioni 16 tulipeleka Roma. Hiyo ilikuwa ni rekodi ya hali ya juu, kwa sababu kule nyuma tukitazama mchango uliopita pale tulikopeleka, na wakati ule hata shirika la Mtakatifu Petro tulikuwa tupeleki baba, halikuwemo. Ndipo pale wakati huo wakaleta Roma kama hili tuwe tunachangia. Ilikuwa ni shirika moja mawili, Utoto Mtakatifu na Misioni peke yake, na misioni ilikuwa haieleweki sana. Kwa hiyo kama tulikuwa na milioni 7 hivi nilivyojaribu kuangalia pale, basi tukajikunja milioni 16.
Mbali na suala hilo, Askofu Dallu alizungumzia kuhusu ulinzi wa mtoto, akisisitiza kuwa familia ni kanisa dogo, hivyo ni vyema wazazi wakaachiwa swala zima la malezi ya watoto bila kuingiliwa na mtu yeyote.
Kadiri ya AMECEA, familia ni kanisa dogo la Mungu. Maana yake baba mama wanajaliwa watoto, hiyo ndiyo inaitwa familia. Lakini ni baba na mama wanaoungana kwa pamoja, kwa sisi Wakatoliki, kwa sakramenti ya ndoa. Wanapojaliwa watoto wanakamilisha familia. Kwa hiyo inakuwa na mihimili mitatu kama ilivyo ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Ndiyo familia. Kwa hiyo pale anapokuwepo baba pana mama katika mshikamano wa kindoa, mtoto anayezaliwa kama familia takatifu ilivyo, mlezi, walezi wa kwanza wa familia ni baba mama, ndio hao watalea watoto na wasiingiliwe na chochote. Baba mama na watoto wanaojaliwa ya kuwalea hao ni hawa, hawalelewi kijiji na kijiji cha ujamaa, hawatasimamiwa na nyumba kumi. Hawa ndio watakao Lea familia yao, watoto wao. Ndugu zangu mapadre na watawa na wenye maisha wakfu tuliopo hapa, sisi tumekabidhiwa kulea. Tena tunasaidia kulea na walezi. Tunasaidia walezi walee. Hatuwezi tukaingilia wajibu wa familia au haki zao katika familia. Na wajibu na haki ndio tunapokuja katika kanisa. Kanisa lina utaratibu wake. Lakini sasa imeendelea na tumekubali, inaonekana tunavyoelekea. Dola kwa kupitia taasisi za elimu na kimataifa kabisa, hata mashirika ya kimataifa, United Nations, wanafikiri wao ndio wenye maamuzi ya familia zetu ziweje. Na kutoka pale wanaendea mataifa yetu ya kusema sasa familia zetu zinatakiwa ziweje kwa ajili ya sera zao za nini? Population control. Binadamu anaongezeka mno, na hasa nchi zinazoendelea, hasa bara la Afrika, masikini mno. Kwa hiyo tutawaamulia wazaeje. Sayansi na teknolojia ambayo wamedevelop kweli kwa wanyama, in vitro fertilization, na mpaka hata leo hivi tunazalisha wanyama kwa vipandikizi tu, uchukua mbegu huku, nyonya huku, peleka huko na nini, ng'ombe tunapata ng'ombe wa aina hii, tunataka apatikane na mabaka meupe na hii na nguruwe huyu akitoka hapa na tisha, basi imeendelea hivyo. They switch to the human beings.
Pia katika kikao hicho cha mwaka, wakurugenzi wa PMS pamoja na umoja wao walimpongeza Askofu Christopher Ndizeye kwa kusimikwa kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Kahama, ambapo wakati wa utume wake kama padre alihudumu kama mkurugenzi wa mashirika ya kipapa jimboni Kigoma. Ofisi ya mashirika ya kipapa nchini imefanikiwa kufanya vizuri katika makusanyo yake ya ukarimu kwa Baba Mtakatifu, ambapo katika mwaka 2022 imefanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi milioni 600 na kuwa katika nafasi ya pili barani Afrika ikitanguliwa na Nigeria.